Ogopa tena. Kama kuzaliwa ni siku moja na kufa ni siku moja. Cha muhimu ni kuungana tumsaidie Mili.
Ni kweli kabisa. Maana hata iwe jini, sijui mzimu, sidhani kama anaweza kutuzuru wote kwa wakati mmoja. Umoja ni nguvu jamani.
Twendeni sasa. Tutajadili mpaka muda gani? Kama maamuzi ni kuvamia basi tuvamie.
Nisaidieni jamani, tumpate mtoto wa watu. Haki ya Mungu, nimekoma mimi kuchukua watoto wa watu.
Hivi nyie kwa akili zenu mnafikiri kabisa kwamba ni rahisi? Mnapanga eti kwenda kuvamia. Mnamvamia nani sasa? Mnavamia mzimu au mnavamia jini? Wote tumeshuhudia hapa mabegi yamebebwa, hatujamuona hata aliyobeba. Wewe mtoto ndo kabisa anamtembeza hatumjui. Tunatakiwa tutumie akili na sio tu kukurupuka.
Mimi nilikuwa nawasikiliza tu. Mwanga huo unajitoaje kwa mfano? Na unayegombana naye humuoni.
Ndo hapo sasa.
Jamani, tena tupo kwenye safari yenye dhuruba na misukosuko. Tunatakiwa kumuomba Mungu jamani, ili pakute salama, alafu ndio tutajua nini cha kukifanya.
Ndugu zangu, naomba nikumbushe jambo. Sisi ni binadamu na tumeishiwa maarifa, lakini kumbukwe kuna Mungu na ashindwi chochote kile. Hebu kila mmoja arudi kwa Mungu wake na kila mmoja asali kwa imani yake.
Fikiri kabla hujafanya. Kinachowaponza, mnaongozwa na tamaa ya mwili kuridhisha nafsi zenu. Hamtaki kutumia akili na kufata maagizo. Sasa basi, usalama wako upo mikononi mwangu.
Kwani wewe ni nani?
Hilo sio muhimu kwa sasa.
Wale wavamizi wako wapi? Mimi nikaja mpaka hapo. Nimeishia kumtolea macho tu. Si ndio mngemuokoa sasa?
Mimi mwenyewe nashangaa jamani. Kila nikijaribu kuangalia wenzangu ili tujitolee tukamsaidie mtoto wa watu, najikuta niko peke yangu. Na mimi ndo nikashindwa sasa.
Nilidhani mtaongea pointi. Naona mnaongea pumba tu. Hivi hili jambo ni la masiara kweli? Mnashangaza sana.
Ni kweli kabisa, mimi nilikuwa tayari jamani.
Kama hamtaki acheni niende mwenyewe.